Yes, bana, tukiwa bado tupo uwanja wa Taifa Simba Day, tambo za mashabiki kama ambavyo unamuona, huyu ni mmoja wa shabiki ambaye yupo hapa uwanjani akiwa amevalia kitambaa cheupe, lakini pia mkononi ameshikilia ugali, ugali hauna mboga. Eh bana, mambo vipi?
Kama kawa.
Kutoka mwingi.
Fresh karibu.
Kama kwa niambia kuhusiana na siku ya leo, umepokeaje kwanza?
Siku ya leo ni siku ya Simba Sport Club na ni Simba Day, ni siku ya furaha, ni siku ya burudani. Yaani ofisi zote zimefungwa, siku ya kazi, afu angalia uwanja ulivyojaa.
Yanga ilikuwa juzi kati hapa na wakafungwa, una lipi la kuambia?
Hivi kesho walicheza juzi kati. Ndio ule mpira ucheza. Kwenda Yanga wale. Ase pole sana. Wanapa pole sana ase. Hamna kitu pale.
Ama mavazi yako kwa siku ya leo yanamaanisha nini? Represent nini?
Mimi ndo kaidangu. Wale wengi wananifahamu. Yaani ni full burudani na hapa yani leo nimepunguza kidogo. Ila kuna hivi ninavyokujaga. Wenyewe ndo wanisahau siku nyingine kunikuta.
Huo ni mpira nini?
Mambo ya pwani hayo.
Pwani.
Mambo ya pwani. Sio jana tunatokea pwani kule.
Mmejaliwa au sio?
Sijajaliwa bwana. Tumejaliwa uwezo. Uwezo na tafakari. Mboga ngoja kwanza.
Sasa ugali mbona unakula mkavu shewa?
Mboga ipo. Sema tena dagaa tu.
Ah, mchawi dagaa. Okay, ugali na mlenda.
Mboga. Mboga.
Na mlenda.
Leo kwami unapita moja kwa moja. Unavuka.
Okay, Simba ametambulisha jezi mpya. Nimeona baadhi ya watu wanaziponda na vitu kama hivyo. Hao ambazo wanaziponda unawaambia nini?
Baba, hata uwe mwanamke mzungu, mtu mbaya lazima kuponda kusifie. Hata uwe Mwarabu aina gani, malaika uwe mwanamke mzuri, lakini mbaya mbaya atakuponda tu. Atakuponda. Sisi nyeusi tuna magorofa. Umeona? Hazina vibwengo. Jezi uzo Simba ni mzuri kwa kweli. Umeona? Ni mzuri.
Wengine wanasema kama amepewa nani dili la kutangaza rangi na vitu zile jezi zenye rangi rangi na vitu kama hivyo. Kuna baadhi ya watu wanaponda kuwa mmepata dili la kutangaza rangi, tangazo na nini kama vitu kama hivyo.
Sasa rangi hata binadamu mwenyewe ana rangi, kuna mweusi, kuna mwekundu, kuna nani, rangi kibao zipo. Kikubwa tu wa karibu tarehe 13 tuje kuonyesha show bila biliani, waje kufurahi wana Simba wote na watani, ila wamkanye yule Funza, aache tabia zake.
Funza nani?
Huyo Funza akikanywa akanyike, mkubwa akosei. Sawa? Kwa heli.
Funza huyu Manara.
Huyo sijataja jina sijui. Mimi naitwa Funza.
Funza nani?
Funza huyo Funza. Akikanya akanyike, awe na heshima. Mkubwa akosei.
Yeye ana heshima.
Hana heshima, mkubwa akosei. Umeona? Wewe mkubwa ashindwi. Yeye nani katika nchi ndo alibia soka? Ndo alibia soka. Tutakuja kupiga bani siku moja nchi nzima, tusiende mataifa yoyote kushiriki mashindano makubwa wala kusajili nje ya nchi. Tunalostika nchi nzima, viongozi wamkanye Funza. Aache tabia yake, kanywa akanyike.
Lakini juzi alikuja kama MC.
MC kuna harusi pale.
Hey, mambo vipi?
Poa kama kawa.
Kutoka mwingi.
Umeme una umeme mwingi.
Huyu ambaye anakutazama sasa hivi atakuwa kufahamu, jitambulishe kwanza tuendelee na mastori.
Naitwa Hans, Hans ndio jina langu la serikali, jina langu la kazi naitwa JK maarufu Nite Mbwa, nipo nimekaa pale.
Okay, wewe ni yule nite mbwa niko nimekaa pale.
Ndio mimi hapa maarufu Nite Mbwa, nipo nimekaa pale, ndio majina langu ambalo maarufu ambalo leo trend mtandaoni. Yao.
Okay, Watanzania toka wanashangaa leo ni Simba Day. Nini ambacho kimekusukuma wewe shabiki wa Yanga kuweza kufika hapa?
Mimi kwanza nimekuja kwenye furaha. Pia mimi pia ni mshabiki wa mpira mzuri. Kwa hiyo nimekuja kufuata kitu kizuri ambacho kipo hapa. Pia nashukuru Mungu, washikaji wao uwanja umejaza. Sisi juzi tulikuwa tujakopo hivi. Ni kweli tulikuja wanayanga, tulikuja na watu waliingia, lakini kwa Mungu kuongea tu jamaa wametuzidi. Alafu pia wao kingo chao ni kidogo, ndio maana watu wamekuwa hivi wengi sana. Ehe, ni hivyo.
Yanga waliwafunika, amini Simba wamewafunika kwenye watu wengi.
Sio kwenye watu wengi. Kingo, yani Simba hawana hela, ndio maana wamefanya vile ili kingo kiwe kidogo ili watu wawe wengi. Na
Sisi ungekuwa watu wengi, yani pasingetosha hapa. Kwa hiyo ndio maana tukaamua tupunguze kidogo. Lazima tungefanya 5,000 5,000, ingebidi na huu uwanja mwingine utumike. Kwa hiyo tukabidi ili kupunguza idadi ya watu, kwa sababu wengine watakuja tu wataishia nje, wakati wengine wanalipia Azam TV. Kwa hiyo ni bora walipie Azam, biashara zifanyike kote kote. Ndio maana Yanga tukaamua kufanya vile.
Siku ya mwananchi tuliona mechi yenu na mkiwa mmefungwa bao 2, maneno yalikuwa mengi sana. Kufungwa kwenu kule, labda wewe kama shabiki wa Yanga unaizungumziaje?
Sikia kwanza nikwambie kitu. Simba leo wamejaza uwanja kwa ajili ya 88, wale watu wa 88 wakaamua kujumlisha kuja huku. Sawa, sisi hatujajaza, lakini 88. Sasa sikiza nikwambie, mimi roho inaniuma. Mimi jana juzi nimefungwa goli haya mawili.
Sasa mimi nataka niseme hivi, hii mechi leo Simba anapoteza. Ili tukae sawa wote tusizomeane. Narudia tena. Kwa nini? Nikwambia kitu kimoja. Huyu Aziz Ki ndio msajili. Mguu wake mmoja wa kushoto ni sawasawa na timu ya Simba wachezaji hawa wanne. Narudia tena. Aziz Ki mguu wa kulia ni sawasawa na Real Madrid, Arsenal. Simba mwaka huu tutaifanya kama tutaifanya tena. Narudia tena. Naongea kama shetani.
Wataanzaje kumleta mtu mfungwa?
Unaona Simba wamejaza uwanja, yani wamejaza utafikiri ni msiba wa marehemu.
Haji Manara wanamleta wapi?
Lakini nataka niseme hivi, 8-8 watu wameenda 8-8 wakasema ngoja tujumuishe tukaangalie nini? Simba. Lakini Simba singekuwa 8-8 wangeingia watu 100. Wangeingia watu wangapi? 100. Namwambieni huyu mtani. Narudia tena. Simba tarehe 13 huyu akiniweka huyu.
Na wasiwasi na huyo kijana.
Mimi ni Muislamu. Simba akiniweka tarehe 13 mimi nakula nguruwe. Narudia tena. Simba mechi akishinda hii, naomba Mungu anibadilishie niwe mbuzi wakanichinje. Hii mechi lazima afe.
Kichwa kama siku ile.
Anasema
Hii mechi ya leo ya urafiki, Simba toboi wote tukae sawa. Mimi inawezekana mimi niwekwe na Simba naye amweke, mimi nitapita wapi mtaani? Hao wanavyozomea zomea ovyo ovyo mitaani. Ile wanakaa tu hapa.
kwa lazima wote mwekwe.
Narudia tena. Narudia tena. Nakwambia kitu. Hii Simba hii. Simba hata watoto wa Kandondo Cup wanaitaka wakaiweke Simba mteremko.
Umewekwa hujawekwa? Umewekwa hujawekwa?
Bro, Simba leo asipofungwa hii mechi, unite mbwa. Nimekaa pale.
Anasema
Simba mechi akishinda hii mechi asipofungwa unite mbwa. Nipo nimekaa pale.
Simba mmejaza leo kwa sababu ya 8-8, ndivyo ambavyo jamaa anasema. Unaungana naye?
Sijamsikia kwanza, huyo ana mimba ya mapacha, siwezi kuongea naye. Kwanza ana mimba ya watoto wawili, alafu wamemleta mtu mfungwa Haji Manara.
Anasema ana nini?
Ameshafungwa akahukumiwa. Wakamleta wanasema kwamba eti MC wapi? Wakukodi wapi mfungwa? Si mfungwa? Alafu wamejaza hela kwa mchezaji mmoja anatumia mguu mmoja. Hao maskini. Alafu
Ngoja. Namuuliza swali. Aziz Ki alimpiga mtu nje ndani kimataifa au hajampiga nje ndani kimataifa? Ajibu swali.
alikuwa anacheza na timu kubwa kama Simba.
Narudia tena. Ni timu gani Tanzania inaongoza ligi? Iliyochukua ubingwa.
Kwa msimu upi?
Ulioisha.
Ulichukua, lakini mimi nilikuwa kimataifa.
Nauliza swali, tulia.
Kwa timu gani?
Nilikuwa kimataifa.
Subiri, ni timu gani?
Tulia.
Sema jina la timu gani iliyochukua?
Ngoja kwanza. Ni timu gani Tanzania ilianza kusajiliwa na ni timu gani Tanzania iliyoleta aibu miaka ya nyuma?
Huyo kamuuliza Haji Manara ndio swali analiweza.
Kaka, sikia nikwambie.
Wewe brother unite mbwa.
Haji Manara kama Haji Manara hao bado ana wivu naye.
Wewe mbwa nipo nimekaa pale.
Mimi nataka niongelee kikosi cha Yanga. Kikosi cha Yanga sisi hatujakisajili kwa ligi ya ndani.
Nimekaa pale.
Hatuna shida na Simba, sisi tunasajili kwa ajili ya kumgonga Al Ahly. Mwaka huu tusipochukua kikombe cha kimataifa tukakileta hapa, mimi nigeuze mkate wana watu wanitafune.
Unite mbwa.
Achana nao, unajua hawa ni mashabiki wa Yanga, watu ambao washafeli muda mrefu tunawafahamu. Anazungumzia masuala ya kimataifa, mechi aliyocheza juzi, ile ndio mfano wa mechi za kimataifa. Amepigwa mbili taifa, anakwambia anamtaka Al Ahly atamweza kwa mpira ule. Alafu kingine anamzungumzia Aziz Ki, kamzungumzia kwamba ametufunga sisi ndani nje. Swali moja anakuuliza mjomba, Aziz Ki katufunga sisi ndani nje. Kati ya Aziz Ki na sisi aliyotufunga ndani nje, nani aliyocheza hatua ya robo finali? Kaa ukijua mjomba ushafeli. Wewe timu yako ya kucheza hapa hapa kama hivyo ulivyokuwa jezi yako. Yaani kazi yako kuweka misukule, lamani, mara umeweka mabuibui kwenye jezi. Lakini swala la mpira nyinyi hamuna. Timu yenu mchangani, mtacheza ndondo, masuala ya kimataifa tuacheni wenyewe. Tumeitangaza nchi na ndani ya jezi zetu, baadhi ya jezi za mwaka juzi, za mwaka za msimu uliopita, Visit Tanzania ipo kifuani. Nionyeshe jezi yako uliyoitangaza nchi wewe zaidi ya kutangaza buibui.
Alafu na goli la Sako alikumbuke.
Hauna jipya. Kimataifa tuachie wenyewe.
Ngoja mimi nakuuliza swali. Nakuuliza swali. Nakuuliza swali. Sawa, sisi jezi yetu na magorofa tunatangaza nchi. Nakuuliza swali.
Hakuna nchi
Mwanamke akisema nimeolewa, inabidi akuoneshe cheti cha ndoa, uongo kweli?
Blaza anatuchosha huyo.
Sasa Simba kama nyinyi wa kimataifa, tuonesheni kikombe cha kimataifa.
Blaza anatuchosha.
Hii mimi Yanga niwapigie saluti. Mna kikombe cha kimataifa.
Mimi nataka nimwambie kitu kimoja. Size walioita sio size yao, hiyo timu ni kubwa. Kazi yao wamekosea njia, wangeita wale Wazanzibari wala ulojo. Naona wakaita wanamfuatanisha Simba, Simba ni timu kubwa. Au wangeenda Zanzibari wakawaite wale wanaokula ulojo au wana mimba wakazae na mfungo wao.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Nataka nieleweshe nini maana ya utoporo. Utoporo ni ile timu ambayo haijachukua ubingwa, ndio maana ya utoporo. Sasa sisi wanatuita utoporo, sisi ni mabingwa. Mimi bingwa.
Mwandishi wa habari, Jina la Utopolo lilitoa Haji Manara akiwa Msimbazi. Na muda huo wao wanaitwa Utopolo walikuwa wamechukua kombe. Jina la Utopolo sio la leo, ni la muda mrefu. Hawezi akalizungumzia swala hilo akalikataa jina la Utopolo, yeye ni Utopolo muda mrefu.
Tulieni.
Hawezi akalikataa leo. Na swala la kimataifa, yani wao kimataifa watu wacheze sisi wenyewe wenye timu ya kimataifa. Kwa swala la kimataifa wao wasijidanganye, timu yenyewe hawana. Ndio maana nikamwambia hapa kwamba wewe ukitaka kucheza kimataifa, mfano wa mechi ya kimataifa ndio ile uliocheza juzi. Kama umepigwa ile, kama ukijua wewe ndio hivyo hivyo.
Okay.
Mwaka jana ulicheza mechi ya kimataifa playoff, yani ile sio klabu bingwa kwanza ukae kujua. Umecheza playoff, umepigwa ndani, umepigwa taifa, umeenda kupigwa Nigeria. Goli moja hata offside hujapata. Hauna timu, unasajili vikosi vya kuchezea ndondo.
Usiniumize moyo. Nataka nikubali kwanza. Nataka ni ngoja kwanza.
Nakusaidia hapa na haka hapa mtani.
Tunakubali sisi Yanga tunapigwa nje ndani kimataifa, nakubali.
Kwa nia nzuri.
Lakini mimi Yanga mwaka huu nilivyosajili, sasa hivi ndio nimesajili kikosi.
Wana Simba tunategemea mambo mazuri, usajili kama ulivyoona ni mzuri, kwa hiyo leo ni kufurahi tu.
Wewe ni shabiki wa Simba damdam au ndo wale mashabiki mandazi tunawaita?
Ni damdam.
Okay.
Yes.
Nitajua wachezaji wawili wa Simba.
Okla, Sako. Yeah.
Umewashika? Hao ndio walikuwa wanapitia usiku na nini?
Hapana, nafuatilia, ni mpenzi wa Simba muda mrefu sana, kwa hiyo nafuatilia update zote.
Jezi za Simba zimetoka na nimekuona umevaa ya kwako, imekupendeza kweli. Nimeona wapinzani wanaziponda na vitu kama hizo, sijui maneno wa rangi sijui na vitu kama hivyo. Unazionaje jezi, lakini pia unawaambia nini wapinzani ambao wanaziponda?
Wewe unaonaje kwanza? Uoni? Uoni nilivyopendeza? Hayo ni maneno tu, lakini ukweli unajionyesha kabisa, nimependeza. Jezi nzuri, pongezi kwake Vunja Bei, yani uzi wa kwenda kama unavyoona. Yes.
Jezi za Yanga umeziona lakini?
Nini?
Jezi za Yanga umeziona lakini?
Nimeziona. Jezi ni jezi, lakini unaangalia ubora na quality. Simba wako kwa ubunifu, yani jezi ni nzuri kama unaona imependeza.
Hii ina maana za Yanga hazina quality eh?
Hapana, usiniingizie maneno, ile si unaona? Yes.
Wanasema wiki ya mwananchi imekuwa kubwa kuliko na sidhani kama itakayoitokea hapa Tanzania. Je, wewe unazungumziaje kwenye kuhusu kuwafunika, kuwajibu Yanga?
Wiki ya mwananchi mi sielewi sababu wao wiki hii yote tulikuwa tuna mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club walikuwa wanafanya kazi za kijamii kama kawaida. Ni wiki yetu, kwa hiyo sijajua kama kuna wengine walikuwa na wiki yao.
Sasa hivi bana, upande wa pili, upande wa watani pamepoa, kwamba wale wenyewe walikuwa wanawaletea nyie amsha na nyie eti mmelala sasa hivi.
Yaani wanasema,
Wanasema hivi mtani kang'olewa meno. Sasa hivi ndio muda wenu wa kutamba, kwa sababu nyie mlikuwa hamwezi kutamba kipindi kile mtani ana meno.
mimi labda niseme tu Simba tumejiandaa vya kutosha. Hali kama unavyoona watu mwaka huu, msimu huu pumzi ya moto watavuta, hawataamini macho yao. Nimemaliza.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.